Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi unajua nafurahi sana. Nafurahi na kama leo ningekuwa nimenini ningewanunulia soda. Manake nimeona Kiambu waga gutwika muithiramu ni kwenda gwaku tondu arimu aya Kristo marabundithia Uithiramu niyo dini ya ma. Yaani wamekuja kufundisha Uislamu ndio dini ya kweli.
Ndio dini kabisa.
Mwalimu, nimefurahi sana. Huyu alianza, ameulizwa swali ndogo tu, wapi Ukristo ni dini? Ni hahadi kitu Ukristo ni dini. Akaenda kututolea Yesu ni njia. Hajaulizwa kama Yesu ni njia, umeulizwa wapi Ukristo ni dini. Tondu ni mugaga muri ya Kristo ri, ni hahadi kitu Ukristo ni dini. Mutige kiugaga dini ito ni Yesu, mutige kuga Ukristo ni dini. Mungekuwa mnasema dini yenu ni Yesu, dini yenu si Ukristo. Tusemeni tu ule ukweli, kwa sababu ametuambia Yesu ndio njia. Sasa kwa nini mnaweka Ukristo ndio dini wakati haijaandikwa kwa kitabu yenu? 22:18 unaambiwa na mshuhudia mtu yoyote, mtu atakayeongeza maneno katika kitabu hiki Mungu atamuongeza mapigo. Mwalimu wetu nasikia anasema radhiallahu anhu, sijui ametoa wapi, ameongeza wapi.
Na
Biblia inasema ukiongeza unaongezwa mapigo. Sasa sijaelewa kama mnaamini hii Biblia ama hamuiamini. Akasema kijana mzuri sana, akasema Ibrahimu wa Qur'ani ni jina sijui ya baba ya kupangwa. Huyo wa Qur'ani ni Muislamu. Huyo ni Muislamu, lakini wa Biblia sio Muislamu. Lakini huyo wa Biblia tunamshangaa kwa nini akiabudu ni kiaraturumi vyote. Kwa nini anapeleka uso wake chini? 17:3 Mwanzo. Kama huyo wa Biblia sio Muislamu, tuambieni kwa nini anapeleka uso wake chini.
17 17:3 Inasema baba Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Chacha kwa dakika 5 zinaisha. Hey, Abrahamu Ibrahimu ageturumithia ũthiũ wake thĩ. Na mtu ambaye yuko na Biblia Kikuyu asifiche, alete tuone ukweli. Ibrahimu ageturumithia ũthiũ wake thĩ akihoya Ngai. Huyu Ibrahimu wa Biblia, wachana na wa Qur'an. Huyu wa Biblia anayepeleka uso chini, kwa nini anapeleka uso chini? Yeye dini gani? Nikimurenda gutwira mahali yole. Tuambieni tu ukweli uko hapa. Wacheni kwenda he ha he ha. Alafu 39:12 anasema Muhammad ndio Muislamu wa kwanza kusilimu. Hatuna tatizo kipindi gani? Sikiza aya namna ilivyo, msibadilishe.
39 12.
Tena kijana mzuri sana huyu. Hapa ni mafundisho mazuri sana. Na waga gutwika Muislamu wetikie Ngai ũcio wa matu-inĩ nĩ Ngai ũmwe. Ndaciaraga na ndaciarirwo. Na wetikie Muhammad nĩ ndungata ya Ngai, ti Ngai kana mwana wa Ngai. Na wetikie Jesu nĩ ndungata ya Ngai, we no mũhaka ũkorwo na ũthamaki wa matu-inĩ. Ukiamini haya maneno unapata uzima wa milele. Usisahau 39:12.
Naye baba, na pia nimeamrishwa niwe wa kwanza
Nataka wale walienda shule wakasoma Kiswahili. Sikiza, na pia nimeamrishwa niwe wa kwanza.
wa viumbe
Sikiza, wa viumbe.
wanaojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Sikiza, wanaojisalimisha. Bimaana kunao wanaojisalimisha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa Mwenyezi Mungu.
Niwe wa kwanza katika wale wanaojisalimisha. Ndio nikamwambia hii kwanza inawapatia chenga, niwe first lady wa Kenya. Maana yake kulikuwa first lady mwingine, sio mimi first lady peke yangu. Margaret wa Kenyatta hawezi kusema ni mimi tu first lady Kenya, hakujai kuwa first lady. Inategemea hiyo cheo inatajwa namna gani, eh?
Dakika 2.
Asante sana. Hiyo cheo inatajwaje? Yeye ni first lady wakati gani? Kulikuwa ma first lady wengine. Kiswahili tutawafunza na goko giko nikio toi. Kiswahili tuwe muno na mnataka tuwafunze mpaka Kiswahili. Swali limeulizwa, wapi Ukristo ni dini ya Mwenyezi Mungu? Hiyo tu utuonyeshe kwa Biblia, au mlitoa wapi jina Ukristo ni dini? Ilitoka kama hakuna katika vitabu, ambieni watu wasirudi kutaja. Qur'ani 6:26. Mbona hatuna kifua?
6.
Uislamu umetajwa na ukaisha.
Kabisa.
Alafu kuna aya wametoa Suratu Yusuf 12 mia, 12:20 maelezo yake. Sijui kama dakika sitanielewesha nimalize.
Na hii
12:20 maelezo yake chapter
niwache hii.
12:20 maelezo yake Suratu Yusuf.
12:20 maelezo. Haya sawa.
Kuna kitu alitoa, nataka kuwafanulia Wakristo waelewe vizuri, muelewe wega, munyite wega. Haha nĩ gũcokia rũĩ mũkaro.
Inasema
Maugaga gĩkĩ ti gĩcuho gĩa gũcuha nakĩo Kĩrĩnyaga ĩno gĩakane mwaki.
Hii sio maneno ya kucheza nayo. Hii ni maneno ya Mungu.
Kabisa, hii ni ya Mwenyezi Mungu.
Waelezeni watu ule ukweli ulioko. Tuache nini wala nini, hii ndio ukweli. Safiri chacha malizia wewe.
Lakini baba, unajua alisema Wakristo wanyanyue mkono, lakini aliwacha foki.
Dakika zinaisha. Naambiwa dakika moja peke yake hapo. Sitaki kuharibu protocol.
Inasema unaona kuuzana kulikuweko zaidi ya miaka 4000
Nataka msikize Kiswahili. Unaona kuuzana kulikuwako kabla ya miaka 4000.
kabla ya kuja dini ya Kiislamu
Sikiza, kabla ya kuja dini ya Kiislamu.
aliyokuja naye Nabii Muhammad.
Sikiza, sio aliyoanzisha, aliyokuja nayo. Sasa alikuja nayo akatoa wapi? Swali ya kujiuliza ni hiyo. Alikuja nayo wapi? Hiyo dini alikuja nayo wapi? Na alitoa wapi? Hii ndio swali ndio upate. Hii dini kama ameanzisha angesema dini aliyoanzisha Muhammad. Aliyokuja nayo. Nimekuja na gari, nimeitoa wapi? Doka na gari ndameruta kwa he handu he gari. Qur'ani 5:3. Hakuna cha kucheka hapa. Ukweli lazima ujulikane. Hii dini Mungu ashatuelezea vizuri, imetoka kwa Mungu.
5:3 baba, 5:3.
Walimu wetu wazuri sana wa Wakristo. Maigiuma na mbia wega nĩingĩamũgũrĩra gacoda. Na no mwĩkũnyua mũtigakorwo na wasiwasi.
Baba,
Mũgĩũkĩte gũcokia rũĩ mũkaro biũ.
baba,
Qur'ani 5:3.
usiwapeleke sana spidi baba.
Imeisha.